Bibi, anko ana hatia. Naomba punguza hizo hasira zako basi. Polisi wamechunguza vizuri, ndio maana ipo huru.
Kwa kuwa kazi unasuasua kunipa, naomba mshahara wa milioni 1 kila mwezi. Na hiyo ni tofauti na pesa ile niloitaka. Ninahitaji hiyo pesa kesho, shemeji yangu, sawa?
Mwanangu, naomba unisamehe. Nimekuhukumu bure baba, nisamehe sana.
Kwa hiyo bibi, ina maana huna imani kabisa na sisi?
Babu, ndio nimesema mnisamehe jamani, samahani.
Kuna kitu nahitaji kujua nikiwa kama mama yako. Kuna nini kinaendelea kati yako, babako na Teddy?
Jua linazama pole pole, moyo wa dunia unaumia. Kelele za nyayo zinasikika.
Kuna kitu hakiko sawa kwake. Sio kawaida yake kuwa hivi.
Kasri nyumba ya urithi, ndani yake siri na mauti. Machozi yanadondoka kimya kimya. Urithi huu ni laana au baraka? Kuta zimejaa sauti za jana, majivu ya ndoto zilizopotea. Nani atasimama?
Hujanipa mrejesho.
Siwezi kuongea kwenye simu dada. Nakuja tuongee.
Kwani kuna nini kinaendelea hapa?
Kweli moyo wa mtu kichaka. Hata sikudhania mdogo wangu. Kumbe ndio maana unawapelekesha vile.
Umeondoka kwa furaha na mbwembwe. Umerudi hivyo mdogo wangu. Una nini? Au shemeji kakuacha? Mbona hutaki kunijibu jamani? Eti mdogo wangu. Haya, mimi naenda kwa Danora.
Unashangaa nini? Umeona jini au?
Yaani wewe unanifuata mpaka hapa.
Binti, yani uache kunifuata. Shida yako nini?
Nimebadili msimamo. Badala ya kunipa milioni 3, sasa nahitaji milioni 30 na ile bonus yangu ya milioni 3 kama mshahara.
We binti, wewe umechanganyikiwa au?
Bado sijachanganyikiwa. Ila ukitaka nichanganyikiwe, naweza pale nitakapoenda kuposti video yenu ya mauaji kwenye mitandao ya kijamii.
Kuwa basi na msimamo. Unataka nini?
Nahitaji milioni 33 kesho by saa 6 kamili mchana. Akaunti namba yangu unayo kwa message. Bye.
Nakuomba dadangu usipaniki, maana nakujua wewe.
Kuna nini Lina? Mbona unanitia mashaka?
Kitu ninachotaka kwako ni kimoja.
Usimalizie tafadhali. Naomba uniambie kuna kitu gani kinachoendelea.
Ashi na Teddy ni wapenzi, tena wa muda mrefu tu.
Sio kweli. Lina, haiwezekani. Ash! Teddy.
Dada, kama hakuna jambo mimi nirudi zangu, maana hata simu yenyewe nimeacha. Naweza nikaa natafuta huko.
Nilikumisi tu mdogo wangu. Nilitaka nikuone. Vipi? Lina aliniambia unaenda kuonana na shemeji.
Yaani Lina mbea, sasa anakuambia yote ya nini hayo?
Mimi si ni dada yako kujua kuna... Kwani mimi kujua kuna kosa mdogo wangu?
Dada, naomba niende. Tutaongea kwenye simu nikifika, sawa? Bye.
Safi sana kijana wangu. Safi sana.
Baba, ushahidi wote tunao. Inabidi tudili na huyu mbwa haraka sana.
Usitumie haraka katika hili Hash, kuwa mpole.
Baba, tuwapole tena? Mimi sina huo uvumilivu baba.
Nimesema kuwa mpole Hash. Eh? Tumia akili katika jambo hili. Tumia akili kuchanganua hili jambo. Na sio ombi, ni lazima.
Twende naye taratibu, sababu hatuna tena cha kuogopa kwa sasa.
Naam bibi.
Kuna kitu nataka ufuatilie. Babu yako aliacha nyumba na akasema upewe wewe, na maongezi yaliisha kati ya mama yako na babu yako. Sasa ninachotaka ufanye, ukamuulize baba yako, labda hati ya nyumba anayo yeye.
Sawa bibi. Lakini wewe hujui hiyo nyumba mali ilipo?
Sikumbuki, lakini kama nitafika kwenye eneo husika nitaitambua tu ile nyumba.
Sawa bibi. Nitaongea na baba leo baadaye.
Sawa, fanya hivyo, maana ni urithi wako ule, na mimi sina muda mrefu wa kuishi ile nyumba.
Nimekuelewa bibi. Basi wacha niende. Tutaonana baadaye.
Sawa sawa.
Jose, inakuwaje mwanangu? Nimepita maskani kwako haupo hapo, uko wapi? Sasa sikiza mwanangu bwana. Nilikuwa nimekufuata hapa, kuna jambo nishauri kidogo.
Nakusikiliza.
Ni hivi, unajua bibi aliniambia kwamba niliachiwa nyumba ya urithi na babu yangu, au sio bwana? Lakini yeye mwenyewe hapajui kabisa. Ila ameniambia nimuulize baba, lakini kumuuliza baba naona kama jau sana ndugu yangu.
Yule ni baba yako na ile ni haki yako. Si umuulize tu.
Basi sawa. Ngoja niende kwake, alafu nitakujulisha kitakavyokuwa.
Jua linazama pole pole,
Anakuja, mpe dakika kadhaa.
Lakini mdogo wangu, mimi ni kaka yako. Kuna wakati basi nipe heshima yangu. Mbona unanichukulia kama mtu baki? Shikamoo baba.
Maraba, nakusikiliza Di.
Kuna jambo alikuwa naomba kidogo tuongee faragha.
Unaweza ukaongea hata hapa. Sisi ni familia, alafu nyinyi ni watoto wangu wa kiume, kwa hiyo hakuna shida.
Sawa baba. Bibi aliniambia kwamba kuna nyumba niliachiwa ya urithi. Iliachwa kwa ajili yangu.
Nakusikiliza Di.
Sasa bibi aliniambia nikuulize wewe, pengine kabla mama hajafariki kuna maagizo yote ambayo alikupa kuhusu hiyo nyumba.
Nilitaka kukukabidhi hati atakapokuwa amemaliza mambo yake na ameoa. Naomba umkabidhi nyumba.
dunia unaumia, kelele za nyayo zinasikika, hatima haijulikani.
Jua